Bwana, asubuhi na mapema kweli kweli tumekutana na mzee wa Utopolo. Ni kama ana furaha fulani hivi. Tunataka tujue ni nini kinaendelea. Mzee wa Utopolo, vipi bwana?
Kwanza bwana Ngwale, habari za asubuhi kwanza.
Safi kabisa.
Leo ni 9 Disemba, tunasherehekea miaka kede kede ya Watanzania kwa nchi yetu ya amani. Hapo lazima tujipongeze. Nchi yenye amani ni taifa huru bwana. Sisi bwana tuna amani, tuna furaha kama hivi. Ila furaha leo imepitiliza kaka, nina furaha mimi rais wa heke kote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Nina furaha kweli kweli kaka. Leo yani roho yangu nyeupe kama unga sembe kaka. Hata rafiki zangu wale akina Ale Nilimo, Benedicto Loto, Alisante Mayala, Mayunga Mayunga, Tumaini na Tumaini, akina John mnani, John nani wale John mshauri kule na kina Leona Diluzoli Kadi wamefurahi kweli kweli. Kwanza leo na bonge la nyimbo nataka ni wa surprise rafiki zangu bwana. Bonge jipya bonge la jimbo jipya ambalo halijawahi kusikika duniani kote. Sio leo toka zamani, Simba mbona ni paka hatutishiki kiki watoto ada wa mabonde ya Msimbazi. Mnyama anaupiga mdogo, mnyama ana vikombe vichache, mnyama hatutishikishiki. Bonge la jimbo hilo kaka, hilo jimbo langu kaka.
Mbona umefurahi nini?
Unajua bwana, unavyomuona mtu anadungwa na kung'utwa na bufuliwa na kung'utwa na bondwa na bomolewa mapema mapema, lazima ufurahi kaka. Maana wale viumbe wale unajua lile toto la Mudi jana limegongwa kwa sababu nguvu zote lilimaliza juzi baada ya sisi kufungwa kaka. Baada ya sisi kufungwa wale viumbe walipiga kelele, wale viumbe walifurahi, wakasema taifa limetiwa aibu na Yanga. Sasa tukasema usimcheke mwenzio wakati amepigwa, amechokonolewa na boriti, ametolewa jicho kwenye mashamba haya, na wakati wewe mwenyewe bado upo kwenye shamba hilo hilo lenye maboriti. Baba kimemkuta jana kule. Alafu bora mimi naweza nikasema mimi ni kidume. Kwa nini ni kidume bwana? Kwa sababu mimi ni kidume, kwanza nimefungwa kwa mbinde. Goli la kwanza kabisa limefungwa kama bila kukosea kwa dakika 30 ama dakika 40 ama dakika 40 na. Goli la pili limekuja kufungwa dakika za jioni, yani kwenye zile dakika za nyongeza, yani dakika 90 zimeisha. Nikaja kufungwa mimi, yani dakika za huko. Alafu sasa goli la pili ukiliangalia vizuri vizuri, kama refari angekuwa fair asingeruhusu goli, kwa sababu golikipa wetu le Dig Diarra Protector alipushiwa na mchezaji kutoka nani wale MC Alger alipushiwa, ina maana ametolewa kwenye reli. Kama mimi ningekuwa referee ningesema hiyo faulo, kwamba lile singekuwa goli kwa sababu golikipa akaguswa kwenye eneo lake la kujidai. Kwa ina maana mimi nimefungwa yani nimefungwa kwa mbinde. Lakini toto la Mudi jana ndo kalitia aibu la taifa hili la Mama Samia Suluhu Hassan. Toto la Mudi jana kalitia aibu kwa sababu mtoto wa Mudi jamani, ukiangalia goli alizofungwa fungwa kaka, ndani ya dakika 2 goli mbili, yani kipindi cha pili kile kilivyoanza tu goli ndani ya dakika 2 kapigwa chuma mbili, ina maana kafungwa haraka haraka, hata nyama robo haiwezi kufungwa haraka haraka namna ile kaka.
Wamepiga mwingi bwana.
Wameupiga mdogo wa nyama jamani, twende kwenye ball position, maana Watanzania na Afrika Mashariki na Kati wanataka wajue ball position. Mtoto wa Mudi jinsi katembezewa kule. Tunakwenda kwenye ball position kipindi cha kwanza, mtoto wa Mudi tunakwenda kwenye ball position, mtoto wa Mudi kamiliki mpira 20%. Wale jamaa wale Constantino wana jina gumu wale jamaa wale wamemiliki kwenye ball position, wazungu wanaita 100% kwenye kipindi, sijui tunaelewana, yani wale Constantino, jamani majina mengine mimi muheo unajua napiga sana wale, unaweza nikasema Constantino kapiga ball position 100%, mtoto wa Mudi 20 tu. Hata kipindi cha pili Constantino kapiga 150%, mtoto wa Mudi kapiga 30 tu. Kwenye pasi Constantino kapiga pasi kama bilioni 2 hivi, mtoto wa Mudi kapiga 20% tu. Unaona bana, tunakwenda kwenye kona, mtoto wa Mudi kapiga kona 5, yule wale jamaa wamepiga kona kama 200. Ukija kwenye shoot on target, wale Constantino wamepiga shoot on target kama 800 hivi, mtoto wa Mudi kapiga shoot on target kama 3 tu. Ukiliangalia hata kwenye goli alofunga yule Mzamili Yasini, unaona yani yeye mwenyewe kwanza kapiga ili mradi uende. Golikipa mwenyewe alijua kabisa kwa mpira huu labda huwezi kuja golini, mwisho siku anakuja kushtuka. Mpira huu hapa sasa, golikipa kama angekuwa kama Dick Diarra, ina maana ule angeruka au ule mpira lakini kadaka yule mpira alivoruka, ameruka kama anadaka kumbi kumbi, ndio mwisho siku anafunga. Watoto wa Mudi akashangilia mwisho siku sasa. Ah kaka, kwani hizo furaha zenyewe kaka zilidumu kaka? Ah kaka, pie. Tayari. Jana unaambia kwenye mabanda tulibaki peke yetu mashabiki wa Yanga. Watoto wa Mudi walisambaratika wote, japo walikuwa wanatupiga pigia kelele. Hii ndio
Wanasema nyinyi ongeeni lakini angalieni msimamo.
Nimekwambia kaka, sio msimamo. Namkumbusha mtoto tena, mtoto wa Mudi asijizime data ujue. Msimu unalobeba makombe mara 4 Mfululizo kaingia robo finali mara 4 mfululizo. Mtoto wa Mudi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, achana kwa ligi ya mabingwa. Ali mechi mbili alipoteza kama nilivyopoteza mbili mimi hapo, unaona? Alipoteza michezo miwili tena alidundwa na Al Ahly, akaenda kadundwa TP Mazembe. TP Mazembe kipindi hicho yupo kwenye ubora wake. Nana naikumbuka hii. Mechi mbili za mwanzo zile kama nilivyoanza mimi. Alidundwa mechi mbili mfululizo mpaka tukasema robo finali safari hafiki. Mwisho wa siku sasa Mungu sasa mtoto la Mudi limekuja limejipapatwa papatwa likapata pointi 9 likaingia robo finali. Mtu kapoteza michezo miwili lakini bado kaingia robo finali. Sasa inakuwaje nikate tamaa mimi ambao nimepigwa nyuma magoli mawili bado na michezo yangu nimepigwa mechi mbili bado na michezo yangu minne. Michezo minne na maana sasa mimi nageuka na tarehe 14 na kwenda kukidunda nazidi TP Mazembe zetupu za pale.
Unaanza na TP Mazembe?
Baba atake asitake TP Mazembe tarehe 14 lazima onje joto ya jiwe. Baba na
Mzee wa utopolo, mzee wa utopolo.
kundi mpaka sasa hivi bado lina matumaini kwangu mimi, kwa sababu ukimwangalia Ibenge ana pointi 6 mpaka sasa hivi. Ukija ukimwangalia MC Alger ana pointi 3. Ukija kumwangalia TP Mazembe ana 1, mimi nina 0. Si ndio hivyo kaka? Sasa na mimi nawapigia hesabu za chap chap, maana tunataka twende kihesabu. Hata ili uweze kuishi katika maisha haya mazuri lazima uende na hesabu. Na yes, hata wewe mwenyewe ulivyoamka kwako umepiga hesabu zako kwanza, na mimi mwenyewe nishinda hesabu zangu hapa. Sasa basi mimi si ndo naona nipo na nafasi ya mwisho. Sasa tarehe 14 tunaanza kuisaka robo finali. TP Mazembe anakufa kule na kuwa na pointi zangu 3. Sijui tunaelewana sijui. Kipindi hicho nacheza mimi na TP Mazembe. Wale MC Alger watakwenda kukutana na nani? Ibenge kule. Si ndio hivyo bwana? Mimi najua kabisa piga garagaza Ibenge kwa wale MC Alger wanakufa kwa sababu MC Alger yenyewe hawana mpira wale. Kwa sababu yule Ibenge ili ajihakikishie kabisa mechi inayofuata tarehe 15 si tarehe 14 anajua kabisa lazima yule nani Al Hilal lazima afe. Yule Ibenge tayari atakuwa kashafundwa na pointi zake 9. Si ndio hivyo bwana? Kipindi hicho mimi nishanyanyua pointi ngapi? Pointi 3 kwa Mazembe huko. Ina maana TP Mazembe namshusha chini. Yeye anaanza kuburuza mkia sasa. Anabaki na pointi 1 ile ile. Mimi nakuwa na nafasi ya 3 pale. Si ndio hivyo bwana? Na muangalia yule kashakuwa na pointi 9, alafu huyu MC Alger atakuwa na pointi zake 4 zile zile. Baba TP Mazembe nageuka naye mimi from Pump mpaka Dar es Salaam. Benjamin Mkapa. Pale tunasema agenda Bwire FM unatoki mtu hapa, achomoki si mandaa. Anakufa hapa TP Mazembe. Unaona bwana? Nakuwa na pointi zangu 6. Tayari naenda namkurupusha tena MC Alger pale mwenye pointi 4. Si ndio hivyo bwana? Sasa nikishakaa nafasi ya pili pale, ina maana na 9 yule Ibenge, mimi nakuwa na pointi zangu 6. Kipindi hicho mimi sasa na safiri sasa namfuata Ibenge. Ibenge kule na vyuma vinakwenda kumana, piga garagaza hiyo mechi lazima afe. Basi nikimkosa kosa sare. Nikipata sare nakuwa na pointi zangu 7. Si ndio hivyo bwana? Bado niko nafasi ya ngapi yale? Nikishakuwa ya pili hiyo tena nishapanda nishamshusha yule. Unaona bana? Baada ya hapo sasa tunakwenda tunarudi Dar es Salaam kwenye mechi yetu ya mwisho na MC Alger. Sasa MC Alger sasa nakwenda kwenye ule msemo wangu. Sisi ni askari tuliopigwa risasi katika msitu huu. Sasa tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, tumewahi msituni, alotupiga risasi MC Alger huyu hapa. Kaka, maumivu na kwenda kumgia Benjamin Mkapa na mkunguta na kuwa na pointi zangu 10. Hiyo ndio hesabu ya chap chap haraka kwa haraka.
Mzee wa utopolo unajiamini 100%.
Baba, mimi nimekwambia bwana Ngwale, niwaambie wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, rafiki zangu wote duniani pamoja na mashabiki wote wanaonifuatiliaga, wasikate tamaa.
Wasikate tamaa.
Wazungu wanakuambia no street not surrender, hakuna kurudi nyuma. Kwenye picha lile nakwambia the hardware, kwenye picha lile the hard way, kulikuwa kuna mastaa walikuwa watatu wale wanakwenda kumkamata yule jamaa muuza madawa kulevya yule. Unalikumbuka ile picha the hard way? Yule mniga yule aliliwa na mamba, wakabaki mastaa hawa wawili. Ina maana wangekuwa wakatatamaa wawili, anasema sasa tulikuwa watatu, kafa mmoja, tumebaki wawili, bora turudi nyuma. Lakini wale wakasema no street not surrender, wakasonga mbele. Baba wajaenda kumkimbiza muuza bange kule. Wakaenda kumkimbiza muuza bange na wakaona wakombozi, na hapo alibaki star huyu mmoja. Sasa niwaambie mashabiki na wale wanachama wa Yanga wasikate tamaa, no street not surrender, hakuna kurudi nyuma. Hata baba taifa alishasema mkiwa kwenye kilimo, biashara, kwenye vita, kukata tamaa ni dhambi, tena ni dhambi kubwa kweli kweli. Unakataje tamaa na wakati una michezo yako minne? Unaweza ukashangaa nuru ya Mwenyezi Mungu ikatudondokea, unaweza ukashangaa mechi zote watu wakafa. Ina maana akifa wale wote zile mechi nne, ina maana tuna 12 tunakwenda kulishangaza taifa. Nimekwambia hivi, Yanga hii bado tuna matumaini ya kuingia robo finali. Mwanaume atachelewa kula tu, kula kuko pale pale. Na kesho kutwa hapa nahisi Mwanaume atachelewa kula, ila kula kuko pale pale.
Mwanaume?
Yaani hapa tunacheleweshea tu kuingia robo finali, ila kula kuko pale pale kaka. Nimekwambia wasikate tamaa. Unakataje tamaa? Jezi yenyewe inasema daima mbele nyuma mwiko. Unakoje nyuma kaka? Toto la Muri nimewaambia hapa jamani, misimu ile minne ile lilidundwa mechi mbili mfululizo mpaka tukasema ingie robo finali. Baba mtoto Muri hakuingia robo finali, japo alipoteza michezo miwili mfululizo. Sasa unakwendaje kukata tamaa? Unaona kabisa timu ambayo unaona kwenye mechi ambayo tumecheza na nani wale nani MC Alger, unaona tumefungwa tena kwa mbinde. Hata wenyewe MC Alger wenyewe wanajua kabisa kwamba tumemfunga Yanga lakini kwa mbinde. Sasa kama kwetu tumemfunga kimbinde hivi, je, tutakapokwenda kwao kule itakuwaje? Tena yule tunakuja kumuivisha kwenye jua kali saa 10, na sasa hivi jua linabogonga la Dar es Salaam. Yani tunaomba viongozi wa Yanga wawaambie, maana wale kafu wanakuulizaga mapema kwanza, unataka ucheze saa ngapi? Sasa niwaambie viongozi wa Yanga ikiwezekana waombe hata saa 9.
Kwa nini msiweke usiku?
Na usiku hapana, kwa sababu wale ile nchi ile ya baridi sana. Sasa ukimweka usiku, yani kama umemchochea kaka. Yani kwa sababu sisi Tanzania tayari joto tunalijua na wale baridi la kwao wanalijua. Sasa inatakiwa kwenye mechi ya tutakapo kucheza na MC Alger hapa, no street no surrender. Inatakiwa tumuivishe yule, tumuivishe kama mishikaki. Saa 9 jua kali. Nimekwambia hivi bwana Ngwale, niwaambie mashabiki zangu wote wanaonifuatiliaga kwa kupitia Ngwale TV, wasikate tamaa. No street not surrender. Ukikata tamaa ni dhambi. Twende kwa msemo unasema kwamba tunaitaka robo finali, bado michezo minne, tunasahau hizi mechi mbili za ligi ya mabingwa ambazo tumepigwa. Sasa tunasema tunakwenda kuianza rasmi siku ya tarehe 14 dhidi ya Tupu za TP Mazembe. Hata mimi rais yote Tanzania, Mwenyezi Mungu akinibariki mnamo tarehe 14, baba nitakuwa Lubumbashi kule kwa TP Mazembe, ataonja joto. Mimi bwana, rafiki zangu wala kina Ale Nilimwe, Benedict Loto, Alisante Mayala, Mayunga Mayunga, Tumaini wa Tumaini, John nani wale kina Mshauri pamoja na kina Leonard Luzio wanasema lazima, lazima, lazima rais wa heke wote Tanzania lazima uende. Tunakwenda kupiga ile tupu isa ile kama tulioendaga Rwanda ile. Yanga, viongozi wa Yanga shaandaa kule. Mkurugenzi jana wa Yanga kanambia, anakuambia tunafanya convoy kuvamia visiwa vya tupu za Kongo. Nimekwambia bwana Ngwale, hatukati tamaa, ndio maana niona vibe ni lokorelo kama sijafungwa vile kaka. Ila